Karibu sana Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlizen Mrina, ni mimi mwalimu wako. Baada ya kujua mchakato mzima wa upimaji, yaani vipimo msingi na vipimo tegemezi, leo tunaenda ngazi nyingine ya upimaji na kuangazia makosa katika mchakato mzima wa vipimo. Kwa ufupi, makosa au errors kwa lugha ya Kiingereza ni utofauti baina ya majibu ya upimaji na majibu halisi. Hali hii huchangiwa na mambo mengi ikiwemo utaratibu wa upimaji na mazingira ambamo vipimo vilichukuliwa. Zifuatazo ni aina za makosa katika upimaji. Aina ya kwanza ni makosa ya kiupimaji, yaani measurement errors. Haya ni makosa yanayosababishwa na namna tunavyochukua vipimo vyetu. Makosa ya sifuri, yaani zero reference error, ni pale ambapo vipimo vyetu vilianzia nambari chini au juu ya sifuri na hivyo kusababisha majibu kuwa madogo au kuwa makubwa kuliko yale tuliyoyategemea. Kwa mfano, unapopima urefu ni muhimu sana kuhakikisha nambari sifuri ipo mwanzoni mwa urefu unaoupima. Aina ya pili ya makosa ya kiupimaji ni makosa ya kiuonaji, yaani parallax error. Watu wawili au watatu huweza kupata majibu tofauti kutokana na sehemu wanapoangalia katika mchakato wa upimaji. Kuepusha parallax error, ni vema kuchukua vipimo kwa kukabili na kuwa karibu na mstari wenye alama ya vipimo. Aina ya pili kuu ya makosa ni makosa ya vifaa, yaani instrumental errors. Haya ni makosa yanayosababishwa na vifaa vyenyewe kuwa vibovu au kutokuhimili mchakato mzima wa upimaji na kutoa majibu yasiyo sahihi. Je, ni aina gani za makosa unayafanya mara kwa mara katika maabara? Tuandikie katika comment. Na huu ndio mwisho wa session yetu ya Smartdarasa. Kwa maoni au mawazo zaidi, usisite kuwasiliana nasi. Karibu sana Smartdarasa.